Kero ya machinjio hii imekuwepo kwa muda mrefu licha ya kutishia afya za watumiaji wa kitoweo cha nyama, lakini pia imekuwa kero kwa wananchi wanaozunguka machinjio hiyo kutokana na harufu kali inayotoka katika machinjio hiyo.
Kwa miaka 12 tumeanza kupata hii shida, lakini tangu tumeanza kuomba msaada serikali tunaona haitusaidii. Ila kwa sasa tunaomba serikali tusaidie kwa sababu jinsi ilivyo kwa kweli ni hali mbaya.
Kabla ya TBS kufunga machinjio hiyo, baadhi ya wananchi wanaozunguka machinjio hiyo walianza kuchukua hatua za kuifikisha mahakamani manispaa ya Singida.
Nilikuwa nataka tuwaandikie notice ya miezi 3, wachague moja, kutuhamisha sisi au wao wahame. Ikishindikana notice ya miezi 3, tunawapeleka mahakamani, mahakama ituamu. Tunachoomba hii machinjio ifungwe.
Hatimaye malalamiko hayo ya wananchi yanaifikia TBS ambapo inalazimika kufunga machinjio hiyo. Vincent Maleo ni afisa usalama wa chakula toka TBS kanda ya kati.
Na ukiangalia machinjio hii, mfumo wa majitaka wote ni mbovu, makaro yote ya majitaka yamejaa, makaro ya majitaka ya chooni yamejaa, mifereji inatiririsha maji kwenda kwenye makazi ya watu, na sehemu nyingine ambayo ni muhimu zaidi, sehemu nyeti, ni karo la kutupia mizoga, tunaliita condemnation pit, na yenyewe limekreki, limechakaa. Kwa sasa kutokana na hali halisi ilivyo, tumechukua hatua ya kuzuia shughuli zote za uchinjaji mpaka marekebisho yafanyike na turidhike kwamba marekebisho yaliyofanyika yanakidhi haja.
Pamoja na maradhi mengine, kifua kikuu ni moja ya maradhi yanayotishia wananchi wanaozunguka machinjio hiyo.
Yanaweza akatoka kwa binadamu kwa mnyama yakaja kwa binadamu na kwa binadamu yakaja kwa mnyama. Kwa mfano mnyama amekutwa na tuberculosis au TB kwa kitaalamu, anaweza akamwambukiza binadamu kama lile shimo halitafungwa vizuri na ile nyama haitakuwa treated vizuri, aidha kwa njia ya hewa au kwa kugusa.